Na ugeni wa waziri wa utamaduni na sanaa wa Afrika ya Kusini, bwana tulikuwa naye hapa. Lengo la ziara yake kama mlivyosikia, amekuja tuliwahi kusaini makubaliano mwaka 2011, serikali hizi mbili, Afrika ya Kusini na Tanzania, tulisaini makubaliano fulani ambayo hayo ndiyo makubaliano yaliyofuta visa kati ya Tanzania na Afrika Kusini, lakini na yalikuwepo mambo mengi mle ndani. Moja ya maeneo tuliyokubaliana ni kushirikiana kwenye maeneo ya utamaduni na kwenye maeneo ya sanaa, na ndio maana mmeona kwa muda mrefu sasa wasanii wetu wengi wamekuwa wanakwenda Afrika Kusini bila visa na wanafanya kazi zao, na makubaliano yale yameleta mabadiliko makubwa sana katika eneo la sanaa katika nchi yetu. Lakini yale makubaliano pamoja na mambo mengine tulikubaliana, kwa sababu nchi nyingi za kusini mwa Afrika vyama vyao vya ukombozi na movements zao, vuguvugu la ukombozi lilianzia Tanzania. Kwa hiyo tukadhani ni vizuri kuwa na historia hii ya harakati za ukombozi, na hili lilikuwa azimio la hizi nchi mbili, lakini pia ni azimio la Umoja wa nchi za Afrika kwamba itengenezwe route. Ndio maana hii habari ya Roads to Independence, itengenezwe route ya ukombozi, jinsi ukombozi wa bara la Afrika ulivyofanyika, kwa sababu hofu yetu ni kwamba tusipoiandika hii historia wenyewe, kuna watu wataiandika na wataikosea kwa namna moja ama nyingine, na wanaweza wakaandika kwa jinsi wanavyotaka. Kwa hiyo lengo la ziara hii, pamoja na kwamba atapitia baadhi ya maeneo ambayo wao kama Afrika Kusini walianzisha vuguvugu la ukombozi wa nchi zao, lakini lengo lake ni kuangalia namna tunavyoweza tukaimarisha yale makubaliano ya mwaka 2011, lakini pia na kuangalia maeneo mengine ya mashirikiano. Na maeneo hayo ya mashirikiano ni kama kwenye tasnia ya filamu, sababu wenzetu wanafanya vizuri, lakini tuone namna ambavyo tunaweza tukashirikiana, lakini pia kushirikiana katika kuiandika hiyo historia ya ukombozi wa bara la Afrika, lakini kushirikiana kwenye maeneo ya haki za wasanii. Wenzetu Afrika ya Kusini wamefanikiwa sana kutengeneza mifumo ya kisheria ya kulinda haki za ubunifu, sio tu sanaa, haki za ubunifu ambao copyright zote kwa pamoja zinaingiza pia swala la haki za sanaa. Lakini la mwisho ni hili la kuongeza mahusiano kati ya nchi zetu hizi mbili, na tunatamani mahusiano haya yawe ya watu kwa watu badala ya kuwa ni mahusiano ya viongozi tu, yawe ni mahusiano ya watu kwa watu. Mtakumbuka miaka miwili mitatu iliyopita palikuwa na changamoto Afrika ya Kusini ya baadhi ya watu wa Afrika Kusini kuwaona Watanzania kama wageni ambao wanapaswa wakati mwingine kufanyiwa fujo hivi. Tunadhani historia hii ikiandikwa vizuri na ikajulikana vizuri itawafanya na itatufanya tuonane ni ndugu zaidi badala ya kuonana ni nchi ambazo watu wake wanapaswa kutoishi kwa amani.